Na kamati yangu ya usalama wilaya, ni siku ambayo tumeamua kufanya ukaguzi wa miradi ya 10% inayotengwa na halmashauri ya manispaa inaendelea. Kikubwa Temeke tumeamua badala ya mwananchi kumpa samaki, tumeamua kuwapa ndoano au nyavu wakavue wenyewe wapate samaki za kutosha. Maana yetu ni nini? Badala ya sisi kugawa pesa, wao wenyewe wanaibua mradi, wanajiunga ni kikundi, vikundi mbalimbali. Wakiwa na vikundi hivyo, akina mama mmeona tumetoka pale kwenye kiwanda cha cherehani, wana vyerehani vimenunuliwa, wanafanya kazi vizuri na ninyi mmeviona, na wale tayari wako vizuri, wana soko mpaka Mwanza. Nimekuta wana mashati mazuri sana, lakini wamepata tenda za mashuleni, tenda ambazo zitasaidia kupata uniform za shule, tenda ambayo itasaidia na watu wengine kushona. Hata nyie mnaruhusiwa kwenda kushona uniform nguo zenu pale, ni wazuri sana. Kitu tumeshuka, tumeona, tumeenda kwa walemavu, wamenunulia vyerehani, wamenunulia kushona viatu ambavyo ni vizuri zaidi. Changamoto ya pale kwenye kiwanda cha walemavu nimeelekeza wale watafutiwe soko, wana viatu vizuri ambavyo nimevitangaza, viatu ambavyo vinafaa, viatu ambavyo viko kwenye kiwango, viatu ambavyo vinaweza kukaa kwa muda mrefu. Hata majeshi wanaruhusiwa kuvinunua, ziko buti nzuri. Mashule, viatu vya shule wako pale. Kwa hiyo nayo nimeelekeza kwa upande wa maafisa mikopo wa manispaa wawatafutie masoko ili waweze kukidhi haja, maana hawezi kutenza wao na wao wenyewe kaenda kuuza. Vizuri basi watafutiwe masoko, na hiyo inafanyika, wataifanya vizuri zaidi. Lakini mmeona tumekuja hapa na kina mama wale wale kupitia jukwaa la kina mama, wao waliandika andiko lao baada ya kufunguliwa jukwaa la kina mama, wao wakaamua jikiti kwenye kuzoa taka, kazi ambayo walianza. Lakini nienda kukagua nakuta wanazoa tu kwa matololi wanakodisha. Kwa walipoandika andiko likakidhi, kwanza kupitia andiko lao wameweza kununulia lori na takriban milioni 200 la taka. Lakini pili, wameweza kuwezeshwa kuhakikisha kwamba wanapita maeneo yote wanazoa taka. Nimeelekeza kwa manispaa kikundi hiki cha kuzoa taka kiwe ni miongoni mwa wazabuni wa manispaa ya Temeke. Hii tumeona itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa mimi nadhani kupitia hili tutakuwa tumeenda nao vizuri zaidi. Lakini uzabuni sijawabana, wanaweza kaenda wilaya ya jirani, wanaweza basi ili wapate zabuni. Hoja ya msingi warudishe deni hilo kwa wakati ili na wengine wapate. Nashukuru mmewasikia wamejikomiti kwamba watarudisha hata kabla ya muda. Hoja ya msingi wawezeshwe namna ya kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo tunaandalia soko, wawe ni wazabuni wa manispaa, wa miongoni mwa wazabuni wa manispaa ili waweze kufanya kazi hii. Kwa kweli tumeamua Temeke sasa, hawa kina mama, hawa vijana, hawa walemavu tuwainue.
Mimi kwanza ninashukuru kuhusu mkopo huu. Kwanza ninawashukuru viongozi wa wilaya kwa kupokea mkopo huu kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, ili kwamba kutuona sisi walemavu, kwa sababu walemavu miaka yote iliyopita tulikuwa tukumbuke kwenye mambo kama haya. Kwa mpaka sasa hivi amefika rais huyu akaja kutukumbuka sisi kama walemavu kwa ajili ya mikopo. Nashukuru tumenufaika, ila tu kwa watu wenye ulemavu wa macho, changamoto ambayo tunaipata ni kwamba katika uendeshaji wa ile miradi ile, Sababu uendeshaji wetu ni kwamba tupate mtu msaidizi wa kuweza kutusaidia kile chombo kwa ajili ya kuendesha, kwa sababu si madereva. Kwa hiyo maana yake tunachokwama kitu kimoja baada ya changamoto hizo, lakini tunajitahidi kuongea na vizuri na madereva kutumia lugha nzuri ili kwamba tufikie malengo yetu tuliyokusudia kwa ajili ya kurejesha marejesho. Alafu vile vile swala lingine, ninaomba serikali pamoja ikiwezekana na wadau vile vile, sio serikali tu, hata na wadau vile vile, hili ni la kwao vile vile kutuona sisi kama walemavu, ili kwamba na wao waweze kuingiza aidha kwa mikopo hata kutusaidia ili kwamba tuondokane na matatizo tuliokuwa nayo katika mradi tuliokuwa nao wa bajaji. Vile vile moja kwamba tulikuwa tunaomba ombi letu kwamba katika bajaji, katika kikundi tulichokuwa na watu watano au 10, basi tungesaidiwa angalau kwa kila kikundi kile, kwa kila mmoja akapewa bajaji ya kwake ili kwamba aweze kuendesha kirahisi na kuweza kupata kile maslahi yake katika maisha yake, pamoja na serikali tuweze kurejesha rejesho.
Sisi tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Temeke na pamoja na mkurugenzi wetu wa wilaya Temeke akishirikiana na uongozi mzima wa kiserikali kwa msaada mliotupatia mkopo huu kwa watu wenye ulemavu. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mchango wake mkubwa wa kutujali sisi, kwa sababu marais wote wa nyuma waliotoka hawakuliona hili. Yeye kaliona kwa macho manne, sio mawili. Tunashukuru kwa hilo Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na uendelee na mpangilio wako mzuri. Ila kitu kimoja tu nilikuwa namuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, changamoto kubwa tunayoipata madereva wetu kukamatwa kamatwa huko mjini, wanadai vibali. Tunakuomba Mheshimiwa tusaidie kibali ili waishi kwa amani huko mjini. Imekuwa ni tatizo, bajaji inakaa wiki mzima huko imekamatwa na watu wa jiji. Kwa hiyo inakuwa sisi hata marejesho kuleta inakuwa ni changamoto, na bidi tufanye vitu vingine ili mradi tusikukele Mheshimiwa, utuamini, kujenga uaminifu sisi na wewe. Kwa hiyo tunakuomba tunapotoka hapa ulifanyia hilo kazi ya kibali, utatusaidia sana.